Hello, karibu tena The Game Changers Team. Video hii itakufundisha kwa nini kampuni ya BF Suma ni kampuni bora. Okay? Kwa nini kampuni ya BF Suma ni kampuni bora? Lengo la video hii ni kutofautisha kampuni ya BF Suma na kampuni nyingine, lakini vile vile kukuongezea imani wewe ujue upo kwenye kampuni sahihi na vitu vya muhimu sana ambavyo vitakusaidia kumwelimisha mtu mwingine ambaye yupo kwenye kampuni nyingine aone ubora wa kampuni ya BF Suma. Mimi Harry Mwijage nimekaa katika tasnia ya biashara ya mtandao au network marketing zaidi ya miaka 8. Okay? Tuseme 9. Okay? Zaidi ya miaka 9. Nimefanya kampuni zaidi ya 4 au 5. Nimekuwa sina hela kwa muda mrefu sana kupitia tasnia ya biashara ya mtandao. Nimefeli kupita kiasi, lakini kitu kikubwa ambacho mimi nakijua ni kwamba nina experience kubwa, lakini vivyo mimi ni mwanafunzi mzuri sana na najifunza katika kusoma vitabu tofauti tofauti ambavyo vinafundisha kuhusu biashara ya mtandao. Sasa leo nataka nikufundishe kwa nini mimi nimefanya biashara ya BF Suma na kwa nini wewe uko leo BF Suma na kwa nini BF Suma ni kampuni bora na tofauti ya BF Suma na kampuni nyingine hasa ni nini? Okay, hivyo ni vitu vikubwa sana unatakiwa ufahamu. Kuna sababu nne kubwa ambazo zinatofautisha BF Suma na kampuni nyingine za kawaida za biashara ya mtandao. Sababu ya kwanza kuu ni kwamba kampuni ya BF Suma ni kampuni pekee ambayo imejikita katika usambazaji wa bidhaa katika soko la Afrika 100%. Kuna advantage kubwa sana. Kampuni ya BF Suma inafanya utafiti wa bidhaa zote kwa ajili ya soko la Afrika. Hicho ni kitu kikubwa sana. 99% ya kampuni nyingi sana za biashara mtandao zinapotoka huko zilikotokea, zinapokuja Afrika, soko la Afrika sio soko lake kuu, sio soko mama. Kwa hiyo zinajikuta zina miss touch, zinakosa touch na soko hili la Afrika. Kwa hiyo challenge zinazotokea ni challenge ya kwanza ni kwamba bidhaa ambazo inazipromote au bidhaa ambazo inazileta ni bidhaa ambazo haziendani na Waafrika wa kawaida. Okay? Kwa hiyo watu wa kawaida wanajikuta either bidhaa hizo zinakuwa ni za luxury au za anasa au bidhaa ambazo hazigusi matatizo ya kweli ya watu wengi ambao ni Waafrika, ambao ndio watu waliokuzunguka wewe. Kwa asilimia kubwa ya watu ambao wanajiunga katika hizo kampuni wanajikuta bidhaa zile zinakuwa ni za aina fulani hizi za tofauti. Kwa mfano, nikupe mfano. Kuna kampuni ambazo zinauza saa ya mkononi ya milioni 4, milioni 5. Kuna kampuni ambazo zinauza package za safari. Okay? Kuna kampuni ambazo zinauza nguo. Okay? Kuna kampuni ambazo zinauza labda insurance. Hizo ni vitu ambavyo haviendani na soko la Afrika. Sio vya lazima, sio bidhaa za lazima. Okay? Kwa hiyo hiyo ni sababu kubwa sana. Sababu ya pili, narudia, sababu ya pili ni kwamba BF Suma ina bidhaa ambazo ni za lazima. Afrika wanahitaji bidhaa ambazo ni za lazima, sio za anasa. BF Suma imejikita katika tasnia ya afya zaidi. Tasnia ya afya ni tasnia ambayo watu wananunua kwa sababu lazima wanunue. Okay? Mtu anapokuja anaumwa tezi dume, inabidi anunue dawa ya tezi dume apone bila kufanyia upasuaji. Mtu anapokuja anaumwa bawasiri au nyama imetoka eneo la haja kubwa, inabidi anunue bidhaa kwa sababu ya hilo tatizo lake. Okay? Apone kuliko mtu kipodozi labda au saa ya mkononi ya luxury. Hicho ni kitu ambacho mtu sio lazima anunue, alazimishwi kununua, asukumi kununua. Yaani alazimishwi. Kwa hiyo hicho ni advantage kubwa sana. Kitu kingine ni mtaji wa kuanza biashara. Kampuni ya BF Suma ina mtaji mdogo sana wa kuanza biashara. Nature kubwa sana ya biashara ya mtandao ni kwamba inampa nafasi mtu wa kawaida aweze kuanza biashara kwa mtaji mdogo sana. Hiyo ni advantage kubwa sana. Okay, advantage kubwa sana ya biashara ya mtandao. Sasa kinacho challenge ni kwamba kampuni inapotoka katika bara jingine, inapokuja huku Afrika, inapokuja mtaji unapokuwa dola 200, dola 300, hiyo ni laki 5, laki 6. Inapokuwa milioni 4, milioni 5, laki 5, sijui laki 7. Hizo ni hela nyingi sana kwa Mwafrika wa kawaida. Kwa hiyo watu wengi wanashindwa kuanza biashara. Sasa BF Suma mtu anaanza kwa mtaji wa 116,000. Mtu anaanza kwa mtaji wa 250,000, 156,000. Hizo ni hela ndogo sana ambazo mtu anaweza akaanza. 116,000, 200,000, 156,000 ni hela ambayo mtu anaweza akaanza tu bila kufikiria na bila kuwaza na akafanya vizuri sana katika biashara ya BF Suma. Okay, kwa hiyo hizo ni sababu kubwa sana ambazo ukiziangalia zitakuonyesha kwamba hii ni kampuni ilipo tofauti. Mtaji ni mdogo sana, ina bidhaa ambazo ni za lazima, sio za anasa. Okay? Lakini vile vile usambazaji, soko la Afrika ni soko mama. Kama soko la Afrika ni soko mama, manake kampuni haiwezi kuondoka leo, kwa sababu ikiondoka leo Tanzania, manake imepoteza soko ambalo inalitegemea.
Ikiondoka leo Kenya imeondoka kwenye soko ambayo inaitegemea. Kampuni haisambazi bidhaa kwenye mabara mengine ambayo yana purchasing power kubwa au manunuzi yao ni makubwa. Kwa hiyo haiwezi kuondoka. Maana kampuni nyingi za biashara mtandao huwa zinaondokaga kirahisi sana. Inakuta kampuni imeanza, inakuti kesho asubuhi inaondoka. Lakini vile vile BF Suma mtu anaweza kaingiza hela haraka kwa sababu ina bidhaa ambazo zinagusa maisha ya watu wengi wa kila siku na lazima watu wanunue kwa sababu ni matatizo ambayo wanayapitia, ambayo lazima mtu, familia itakaa chini itatibu kansa ya mtu. Familia itakaa chini itatibu tezi dume. Familia itakaa chini itatibu tatizo la choo kigumu cha mtu, mtu ambaye hapati mtoto. Ni mambo ya lazima hayo. Lazima anunue, anafosiwa kununua. Afya ni kitu cha lazima kwa mtu. Watu wanakaa chini kutafakari jinsi ambavyo wanaweza wakamchangia ndugu yao, au wewe mwenyewe unakaa chini, lazima mambo hayawezi kwenda bila afya. Okay? Hivyo ni vitu vikubwa sana ambavyo ukivifahamu, maana yake utaelewa ukubwa wa kampuni ya BF Suma na jinsi ambavyo wewe mtu uliyeanza biashara leo unaweza ukafanya vizuri sana kupitia hii kampuni yetu na ukafanya mambo makubwa sana kupitia biashara ya BF Suma na ukafanya vizuri. Na hiyo ndio vitu tofauti kubwa sana na kampuni nyingine, na ndio maana hapa tunafanikiwa vizuri sana na kwa spidi kubwa. Mtu anaweza akawa hana timu kubwa lakini akapata mauzo makubwa kwa sababu bidhaa zinagusa maisha ya watu wa kawaida. Asante. Kwa majina naitwa Harry Mwijage. Mimi ni Senior Crown Leader BF Suma, mshindi wa safari mwaka 2021, kiongozi mwaka 2020, mwaka 2019, mwaka 2020 na mwaka 2021. Lakini ni mshindi wa gari mwaka 2021. Okay? Thank you, asante sana. Naamini umejifunza na umeelewa vizuri. Sasa usiache kuangalia video zangu nyingine. Video yangu inaitwa Siku 7 za Juma. Angalia hiyo video. Angalia video ya maadui wanne katika biashara yako ya mtandao. Angalia video ya jinsi ya kualika watu, jinsi ya kupiga simu. Hizo ni video ambazo nimeziandaa, ni series ya video ambazo nimeziandaa ambazo zitakusaidia wewe kujenga biashara yako kwa spidi kubwa zaidi. Kitu cha muhimu ni kwamba nini? Kitu cha muhimu ni kwamba hakikisha unafanyia kazi mambo ambayo umejifunza. The Game Changers Team, sisi ni washindi, ushindi jadi yetu. The Game Changers Team, sisi ni washindi, ushindi jadi yetu. Mwaka 2021, be bold and go big. Thank you.